Mathayo 26:41.
Soma.
Matthew 26.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho iko radhi, lakini mwili unakataa njia na mapenzi ya Mungu.
Denies the ways of the will of God.
Mwili wako,
Your flesh,
nitakufundisha katika kipindi hiki cha maombi,
I'll teach you in this time of prayers, of fasting and prayer.
mwili hautakuwa na nguvu ya kukuzuia
In the flesh won't have ability to
Amen.
hata kupona.
stop you. Even healing.
Unapotaka kupona katika jina la Yesu, kizuizi kikubwa cha wewe kupona sio shetani, ni mwili wako.
When you want to be healed in the name of Jesus, a big stack of, it's not the body, it's not Satan, it's your body.
Umebeba taarifa nyingi, taarifa za madaktari, taarifa za watu, taarifa za ugonjwa, taarifa za habari, taarifa zinazoendelea, taarifa za hisia, taarifa watu wamesema nini, zote mwili umezibeba ukizani zinasaidia, lakini zinazidi kuumaliza.
It has a lot of information. Information of doctors, information of people, information of disease, information of news, information that are going on, information of your feeling, information of what people have said. All of them, the body have carried, thinking that you are helping, but they keep on finishing you.
Leo kila taarifa itafutwa katika jina la Yesu Kristo.
Today, every information will be erased in the name of Jesus Christ.
Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Sema ninaamini.
Say, I believe.
Naamini.
Ninaamini neno la Mungu
I believe the word of God
Naamini neno la
kuliko taarifa
more than information
taarifa
zinazoendelea.
that are moving on.
Hallelujah.
Hata wewe uliyelala kwenye godoro saizi,
Who is lying in the mat night now?
kwenye hema la wagonjwa saizi sio la wagonjwa tena.
In the tent of the sick is not the tent of the sick anymore.
Hivi ninavyoongea, hilo hema sio ya wagonjwa tena.
As I speak right now, that tent is not of the sick anymore.
Wewe unanitazama kwenye hema, wewe uliyelala, naomba nyie ndugu mliokuja nao, ninaona kwenye TV, mgonge huyo aliyelala, uliyemlaza kwenye godoro, mshike mkono au mtikishe, mwambie sikiliza, futa taarifa zote, amini taarifa hii kwamba leo utapona na utasimama kwenye godoro hilo na utaanza kutembea
You who are watching me on the tent, you who is laying down, you relative who came with them, I see you on TV. Just shake that person that is sleeping in the mat. Just make them shake and tell them to hear. Erase all information. Believe this information that today you'll be healed. You stand from that mat and you start to walk
Amen.
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Amen.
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 Kinachowamaliza watu ni taarifa walizonazo, na Mungu anapokuja kuponya analeta taarifa.
What finish people is information that they have. And when God comes to heal you, brings a report.
Sasa ni juu yako ubebe taarifa ya Mungu au taarifa zinazokuzunguka.
It's upon to you to carry the report of God or the report that surrounds you.